Mbokweni.
Salamu alaikum tena.
Waalaikum salam.
Hamujambo?
Hatuna neno.
Haya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Akbar.
La ilaha illa Allah, Allah. Wanake ndio
Allahu akbar.
Allah, au sawa huko. Nenda kule.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Lahil hamd. Ni wapi hapa?
Mbokweni.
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 Mbokweni. Na kule ni
Kule ni kule kuitwaje Bomas kule kwa ule nani?
Mbokweni.
Eh? Magaoni.
Pongwe.
Pongwe, Pongwe kule chini. Pongwe.
Pongwe. Na hapa ni Mbokweni.
Pongwe. Mbokweni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawaja hapa tuko Mbokweni katika maeneo ya Tiwi, Kwale County, na tumekuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa mama yetu au dada yetu ambaye yeye ni ndugu yetu wa kutoka Mamburui. Mamburui ndipo mahali ambapo amezaliwa, lakini makazi yake kwa hivi sasa ni maeneo ya Likoni. Mama yetu huyu si mara ya kwanza kututumia ufadhili wa kisima katika maeneo haya, bali kuna kisima cha kwanza ambacho yeye ndiye aliweza kututumia ufadhili wake na tukaweza kumchimbia katika maeneo haya ya Tiwi katika kijiji cha Pongwe, Pongwe ya hapa Kenya, sio ile Tanzania. Na baada ya hapo alhamdulillah akatutumia ufadhili mwingine na tukaweza kumchimbia hapa kisima. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu, Mwenyezi Mungu ambariki dada yetu, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, na wote wale wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 111. Kuanzia tuanze shughuli hizi za uchimbaji wa visima katika ukanda wa pwani na maeneo mengine. Alhamdulillah tumeweza kufikisha visima kama hivyo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Twatoa shukurani mwanzo kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofikia, na twatoa shukurani kwa mama yetu aliyetujalia, Mungu aliyemjalia akatuletea huu mradi huu. Tulikuwa kweli na shida ya maji, lakini kwa sasa twashukuru, alhamdulillah, twafaidika katika huu mradi huu, na twazidi kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie na kumjalia kwa hili la kutuondolea hizi shida za maji. Shukran kwake, alhamdulillah.
Basi naambiwa hapa tulikuwa na mandugu zetu wengi hapa wanatuongojea, lakini nilivyokuwa nimechelewa kwa sababu ya kufungua msikiti wetu ulioko Mwenza kule, mzee wetu mwingine hapa akaanguka na akaparalyze. Sasa yuko hospitali sio? Kwale? Huko Kwale hospital. Na hii ndio hali ya dunia na maisha. Hii ndio hali ya dunia na maisha. Watu wako hapa wanatuongojea sisi, mara waambiwa mzee wao ameanguka, ameparalyze. Mzee ambaye alikuwa akitembea, akizungumza, akifanya, mara tuambiwa hawezi tembea, hawezi kuzungumza. Hii ndio hali ya mwanadamu, na ndio pale tuambiwa kwamba ni lazima mara kwa mara sisi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati wote huenda ikatokea mitihani mbalimbali. Sasa ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu wakati wote, wakati wa raha, wakati wa shida, ni upesi Mwenyezi Mungu kukusikiliza kilio chako. Lakini ikiwa hatuko karibu na Mwenyezi Mungu, ni mpaka tupate shida, basi pale wakati wa shida inakuwa ni ngumu Mwenyezi Mungu kukusikiliza. Kwa hivyo tujaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kupitia ibadati na muamala mzuri baina yetu sisi, yaani tuwe katika toa ya Mungu masaa 24, na ndivyo tulivyoambiwa, ya waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa twaomba kama mama Mungu atamjalia tuwezeshe tena. Wenzetu kijiji jirani walikuwa wahitaji tena huu msaada nao wafaidike. Huku kwetu tuko kama nyumba 50 na wao huko kuna nyumba zaidi ya 50, nako pia hakuna huu mradi. Sasa nao walikuwa waomba mama walete huu mradi nao wasaidike na maji. Shukran.
Shamfikia. Inshallah.
Mama mwenzenu ashawasikia inshallah, kama vile alivyowachimbia watu wa Pongwe, Na kama vile alivyowachimbia nyinyi hapa, na inshallah ikiwa uwezo uko na imani hatosita, atalitekeleza lile alilozungumza kwa hao majirani zenu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.